Uchunguzi uliofanywa karibu na mipaka ya Kenya na Tanzania huko Isebania ulithibitisha hii, kwani Watanzania na Wakenya walikuwa wakitembea ndani na nje kwa huru, kwani ni njia nyembamba na zilizoelekezwa ambapo maafisa wa polisi wanakubali hongo na kuwaruhusu kupita.
Na waache kuchukua hongo ile shilingi 50, 100 wanapewa kwa hizi panya routes, because here we have seen that there is total control of movement and you can also witness. But now we have other undesignated areas where these people, they are crossing and they meet our police officers. Na wao wakipata hao maofficers, they give them some money as a bribe. Why should you risk? Why should you take 100 shillings or 50 shillings to risk the lives of 100 or 1,000 people?
Sehemu za njia za mikato hutumiwa sana na waendeshaji pikipiki na wale walio kwa mguu. Wakazi wanadai maafisa wa polisi hawadhibiti stakabadhi na sasa wanaomba serikali ifunge mipaka hiyo.
Kwa ukweli, kulingana saa hii sasa vile Migori tuko, tumeishi kwa uofu kabisa. Tena tuko na uoga kulingana na hii kesi ya COVID-19. Hii ugonjwa sasa hivi imekuwa ni tiso kubwa sana kwetu. Sababu gani imekuwa tiso kubwa? Ukisikia zile macases tuko nazo ni cases kutoka nchi jirani Tanzania. Hakuna pure case ambayo utasema mtu wa Migori amekuwa mgonjwa na ni yule ametoka Tanzania. Sasa mimi kwangu kama chairman naweza sema hivi, hawa ma security officers, especially police, waende waseal hizi entry points zetu ndogo ndogo.
Baadhi ya wafanyabiashara Migori walidai kuwa wengi wa Tanzania wanaingia nchini ni wale wanafanya biashara ndogo ndogo.
Migori County ni boda ya Kenya na Tanzania, na kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinatoka katika nchi jirani ya Tanzania na tunazitegemea kama wana wa Migori.
Kula wanaingiza ndizi, machungwa, ndimu, samaki zinatoka tu huko huko. Kuingiza wanaingiza, na tuna serikali. Wanaingiza vyakula kwa wingi sana, Wakuria, Watanzania, ni Wakuria wanajiita Watanzania na ni mara ni Wakenya na ni Watanzania kule. Sasa tumeshindwa serikali.
Hali ya wasiwasi inazidi kuingilia wakazi wa eneo hili, na sasa wanaomba serikali kufunga mpaka ili kupunguza kusambaa kwa virusi hatari ya COVID-19. Nikiripotia runinga K24 kutoka jimbo la Migori, naitwa Dolphus Don.